Zenu vipenzi vyangu, tuendelea na story. Naomba sana usiache kulike, kucomment na kushare. Nawapenda sana. Yule kaka anasema alitoka hapo hospitali akiwa analia analia sana. Anasema akafika nyumbani kwake, anasema hiyo siku alinyong'onyea alinyong'onyea sana. Akikumbuka kile kitendo, anasema kilikuwa kinamkata sana. Yule kaka anasema aliendelea na kazi zake asubuhi kama kawaida yake, anafanya biashara, anasema mpaka mwaka mzima, na alikuwa anaendelea kulala na marehemu. Anasema alikuwa amekuwa na maduka karibia 4 ya jumla ya vinywaji. Anasema alikuwa ameshaanza kupatapata hela, anasema akawa ameanza kujenga nyumba. Anasema akawa amejenga nyumba tu kubwa. Anasema alikuwa anaenda kwa yule mganga kama kawaida. Anasema kulala na marehemu kile kitendo kikawa tu ni kama cha kawaida tu. Basi anasema akawa anaendelea na hiyo kazi, anasema akawa na biashara kubwa, akawa ni tajiri, ana magari, ana majumba, ana mijengo. Mpaka wale mashangazi waliokuwa wanamuona hana hili wala lile, wanampiga kama mbwa, ndio wanakuja kumuomba msaada. Basi anasema ile maisha yalikuwa mazuri sana. Na mganga alimwambia hatakiwi kuoa. Atakuwa tu anabadilisha wanawake kama nguo, analala na huyu anamwacha, analala na huyu anamwacha. Lakini kumuoa mwanamke kutulia naye kabisa hivi nyumbani ni tatizo. Yaani hamna kukaa na mwanamke nyumbani. Aje tu na kuondoka, aje tu na kuondoka. Basi huyo kaka anasema alikaa kama miaka 5 hivi akiwa na ile ile hali ya utajiri, lakini anasema alikuwa hana furaha. Kile kitendo cha kulala na marehemu anasema kilikuwa kimemchosha sana. Na kitu kingine anachosema alikuwa anapaka ile dawa anampaka na marehemu ndo analala naye. Anasema uume wake ulikuwa unawashawasha sana. Anasema ni kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu na kilikuwa kinamchosha sana. Basi anasema siku moja akawa amepigiwa simu na yule mkaka, ilikuwa siku yake ya kulala na marehemu kama kawaida. Akamwambia njoo, mzigo wako tayari kama kawaida. Yani yule kaka ndo alikuwa anamsetia mipango hiyo ya kulala na marehemu. Yani alikuwa ni mlinzi wa monchwari. Unaelewa, yani mfanyakazi wa humo monchwari. Basi anasema hiyo siku ameenda akawa ameelekezwa yule mtu wa kulala naye, na kwa sababu aliambiwa umri ni kuanzia miaka 30 kushuka chini. Basi anasema hakujali kwa sababu yule kaka alikuwa anajua kama huu umri ni upi. Basi yule kaka anasema alienda tu akafanya mapenzi na yule mtu. Bwana, kitu ambacho hakujua hiyo siku, aliwekewa mtu ambaye ni tofauti, yani alikuwa amezidi miaka 30, yani alikuwa na miaka 34. Ni kitu ambacho hakujua mwanzo. Basi anasema alimpaka yule mtu akawa amelala naye akawa ameondoka kama kawaida yake. Na anasema mikakati yake ilikuwa tu mizuri, ana magari, ana majumba, ana mabiashara makubwa makubwa ya ujumla jumla. Hela zipo na yule mganga anaenda kuonana naye, anaendelea kumpa dawa. Yaani ni mganga ambaye ni maskini lakini anafanya wewe uwe tajiri. Hebu jiulize ndani ya kichwa chako. Basi huyo kaka anasema ameendelea kukaa hana ili wala lile. Basi anasema akawa anasikia sehemu zake za siri zinawasha sana. Zinawasha vibaya mno. Unajua kuwasha wewe? Anasema akawa anakuna sana, akawa anaenda mahospitalini, wakawa wanamwambia ni fungus, wakawa wanampatia dawa, wanampatia dawa, wanampatia dawa. Basi anasema yale manani yake ya chini, hizi mbegu zake za chini hizi, nahisi mnaelewa bwana, msinichoshee moyo. Anasema zikawa zinavimba, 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 zinatoka maupele maupele ya ajabu. Akawa anaenda hospitali lakini wapi? Wakawa wanamwambia ni fungus, fungus sugu, basi wanampatia dawa. Akawa anasema zile nani zikawa zimeanza kuwa za yani za kijivu, yani zile ndio huo uume wake na hizo ndani zake mbegu zake za chini. Anasema zikawa zimekuwa za kijivu sana. Anasema zikawa zinatoa usaha, yani akawa akibonyeza hivi usaha unatoka. Basi anasema ile sehemu yake asili ikawa imebadilika, yani imekuwa mbaya. Hawezi kulala na mtu, hospitali wanamwambia ni fungus, wanampa dawa, wanambadilishia dawa, wanamchoma dawa, yani sindano wapi na wapi. Anasema ameteseka, anasema ndani ya miezi 6, anasema zile nani zake zilikuwa zimevimba, afu zimekuwa za kijivu, zimeota vimajipu majipu vinatoa usaha, unanuka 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 vibaya mno. Akawa ameenda kwa yule mganga, yule mganga akamwambia ulikosea masharti. Huyu kaka akauliza nimekosea masharti wapi wakati mimi nafuatisha masharti kama vile ulivyoniambia, kama vile ulivyotaka, yani nafanya kama vile ulivyosema. Kulala na mtu na, ni yule yule mtu wako ndo anani. Basi ikabidi wamuite yule mtu ambaye siku hiyo kule Moncho alikuwepo hiyo siku hiyo kaka ambaye huyo kaka anamtumia kila siku kwenda kulala na huyo marehemu. Wakawa wamemuita wakamwambia, kwa nini hivi na hivi ilikuwaje? Akamwambia, bwana, mnaomba mnisamee sana kwa sababu nilikuja kuangalia kadi ya yule mtu ambaye alifariki, ni alikuwa na miaka karibia 34. Hey, mganga ndo akashtuka. Akamwambia yule kaka, yani hapa tumekosea masharti. Huyu kaka anasema alipewa dawa na yule mganga. Anasema akaambiwa rudi nyumbani zitakusaidia kutuliza maumivu. Huyu kaka anasema alirudi nyumbani lakini wapi? Hakupo, yani hamna kutuliza maumivu. Basi anasema akaa ameteseka sana, akarudi kwa yule mganga. Alivyorudi kwa yule mganga akamkuta yule mganga mwenyewe amehama pale alipokuwa anakaa. Alivyoambiwa na pale alipokuwa anakaa yule mganga, kumbe alikuwa amepanga tu, yani amepanga, unapanga sehemu ameka na kilinge. Yule mganga kahama na watu hawajui amehamia wapi. Tafuta tafuta wapi. Yule kaka anasema ameteseka jamani, ameteseka.
Anasema mali tena hakuona ni sio chochote. Anasema kaa hawezi tena kulala naye sijui na marehemu. Anasema mali zake zikawa zinapotea potea tu ovyo ovyo, watu wanaiba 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 vibaya mno. Basi anasema mpaka miaka 3 anasema alikuwa hafai chochote. Yaani huko chini hamna mawasiliano, majipu yanatoa usaha, hamna kupona wala nini. Anasema amezunguka hospitali zote hamna. Na anasema amezunguka kwa wachungaji, anaombewa na mashehe na mashehe na mashehe, lakini wapi? Mapepo hayatoki wala hamna kinacholipuka, sijui alipuke mapepo wapi, ugonjwa upone wapi. Ndo akawa anasema yani ameteseka sana, lakini anasema alikuja kupata mtumishi mmoja, akawa anamwambia wewe, tatizo lako unazunguka sana kutafuta muujiza. Kitu cha kufanya wewe nenda utubu kanisani, mrudie Mungu, anza kusali kwa imani, Mungu atakuponya tu kidogo kidogo, usikurupuke. Basi anasema alitafuta tu kanisa ambalo liko karibu yake. Anasema akaenda akamuelezea mchungaji kila kitu, anasema hakumficha chochote. Basi anasema akawa amemuelezea kila kitu kuhusu utajiri wake na yeye mwenyewe jinsi alivyoenda kwa waganga. Ni hivyo alifanya masiala lakini ikaja kuwa kweli. Basi anasema yule mchungaji alianza kuomba naye kidogo kidogo, akawa wanafunga, wanaomba, wanafanya maombi. Basi anasema ile hali ikawa inapona taratibu. Mpaka sasa hivi anasema anapona taratibu, anaendelea vizuri. Anamuomba Mungu, anamshukuru Mungu kwa kila kitu. Anasema jamani vijana, mnapopambana, pambana kwa nguvu zako, muombe Mungu, mkabidhi Mungu kila kitu. Mungu anatenda kwa wakati. Mafanikio yanatokana na nguvu zako. Usikimbilie kwenda kwa waganga, sio ukajua ndio utapata mafanikio. Utapata mafanikio, lakini mafanikio ambayo yatakutesa maisha yako yote. Utateseka wala hutafurahi. Hiyo kulala na marehemu, sijui kukaa bila mke, unaweza kukaa bila mke wewe maisha yako yote. Basi huyo kaka anasema ana mali kidogo, japo zingine zimetoweka, lakini ana mali kidogo ambazo yani saizi amezisimamisha kwa Mungu. Kwa hiyo ana vibiashara vidogo vidogo, na anasema huko chini kuna yani kidogo kuna unafuu, sio kama zamani alikuwa anawashwa sana halali, lakini saizi anasema analala na anamshukuru sana Mungu kwa hilo. Ndo stori ya huyo kaka jamani, nawapenda sana. Sijasema msiende kwa waganga, ni nyie wenyewe mtaamua, lakini Mungu ndiye mkuu. Mungu ndiye mkuu wa kila kitu. Muombe Mungu, Mungu atakupigania na atakusaidia. Kwaherini, nawapenda sana. Ila jamani, niwaambie leo nina huzuni sana. Nitawaambia ni nini kimenitokea, lakini sio kwa leo.